Twende Moshi, twende Moshi, Wachaga wote. Huu mwisho wa mwaka sikukuu zimefika. Wachaga, imebidi nije kuongelea kwenye mti wa Isale hapa kwa sababu najua wote tunajua heshima ya mti huku Chagani. Kwa hiyo kila nitakachokizungumza hapa najua wote tutakwenda kutii. Sasa ni hivi, Krismasi ya mwaka huu itakuwa tofauti kabisa na Krismasi za miaka mingine yote. Kwa sababu gani? Huku Kilimanjaro limeandaliwa tamasha kubwa la kuwakutanisha Wachaga wote mwezi wa 12 ambalo linaitwa Kilimanjaro Cultural Festival. Hilo tamasha litafanyika siku ya tarehe 27 na tarehe 28 pale Kili Homes Garden. Lipo chini ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini halina dini, halina siasa, halina itikadi ya chama chochote. Ni Wachaga wote wa kuanzia kule Rombo mpaka Machame, pamoja na makabila mengine yote wanaishi hapa Kilimanjaro, ikiwa ni pamoja na Wamasai pamoja na Wapare. Kwa hiyo hiyo siku vyakula vitakavyokuwepo ni vya asili tu, pamoja na vinywaji vyote vya kiasili. Hiyo siku hamna kitu cha mjini mjini mzee, yaani mambo ya Wachaga wote. Lengo ni kuwakutanisha Wachaga wote na kujifunza mila zetu ambazo wazee walikuwa wanafanya zamani, lakini sasa hivi vijana ni kama tunaanza kuzisahau na zinakwenda kupotea. Kwa hiyo hiyo siku pia kutakuwa na burudani nyingi sana ambazo kutakuwa na mashindanisho ya ngoma za asili. Wale watakaoshinda watachukua zawadi. Kwa hiyo hiyo siku jamani, mnakaribishwa, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Sio unakaa kule mjini kuanzia Januari mpaka Disemba unakunywa waini, unakunywa na bia, alafu unakuja tena Moshi unakuja unakunywa waini na bia. Umelogwa? Njoo unywe mbege ule na vyakula vya asili. Ukirudi Dar es Salaam ukaseme kweli nimetoka Moshi. Karibuni sana jamani, ni siku ya tarehe 27 na tarehe 28 pale Kili Homes Garden Moshi mjini. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Lo, shukuru sana wai.